Bwana Yesu asifiwe, ndugu watumishi wa Mungu popote pale mlipo. Mimi naitwa Kennedy Mhapa, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninapenda kushuhudia hali halisi ya maisha yangu toka nimempokea Yesu na nilimpokea katika mazingira gani. Unajua kuna watu mpaka washuhudiwe na watu au wasikie kitu fulani au wapate tatizo fulani ndio wanakumbuka kumbe wokovu upo. Lakini mimi niliokoka katika mazingira ya ajabu sana, yalinishangaza mpaka leo huwa nafikiria. Nikiwa nyumbani wilaya ya Kibaha, TATC Nyumbu jeshini, nikiwa na wazazi wangu nyumbani na vijana wenzangu ambao tulikuwa tunacheza enzi hizo utotoni. Japo nilikuwa sio mtoto sana kwa sababu nilikuwa darasa la 6. Ndipo akaja kijana mmoja pale nyumbani. Mimi nilikuwa simjui Yesu wala siujui wokovu, lakini nilitembelewa na mgeni akaja pale nyumbani akaniomba nimsindikize kanisani, nimpeleke kanisani. Sasa akaniomba kwa wazazi, mama alikuwepo akakubali, akaniambia basi msindikize huyu mtu lakini usichelewe kurudi. Basi tulivyogeuka kwenda, ghafla nikajikuta tuko kwenye mlango wa kanisa la Warokole. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sitakiwi kuingia kwenye makanisa hayo, kwa sababu tulikuwa kwanza ni watu ambao sio warokole, ila tulikuwa ni Wasabato, wazee walikuwa ni Wasabato. Sasa yule bwana pale nyumbani alijitambulisha kwamba anaitwa Mikaeli, ila ni kijana kabisa, alikuwa ni mtu tu wa kawaida katika muonekano. Ila nilivyofika tu kanisani, yeye aliingia kanisani, akatangulia kuingia, mimi nikashtuka, nikaona ni kanisa la warokole, nikasita sana. Nilivyosita yeye akaingia.
Ina maana yeye ndo alikuongoza kwenda kanisani?
Mimi nilijua ni mgeni, lakini kumbe yeye alionekana aliniongoza kwenda kanisani. Aliniongoza kwa sababu yeye wakati tunaenda yeye alikuwa mbele. Nikitaka kwenda mbele mimi niwe mbele, alikuwa ananizidi hatua. Kwa hiyo yeye akawa ametangulia. Na ghafla tu tukafika hapo kanisani.
Na yeye alipokuja kanisa nyumbani pale alikuwa amesema amekuja kwa ili umpeleke kanisani ama ilikuwaje? Yani alikuomba ruhusa.
Alifika pale nyumbani, tukuta tuko pale na watoto wenzangu tunacheza. Basi alichofanya, sisi tulimwamkia kama kawaida, akasema hivi, naomba wewe unipeleke kanisani, kuna kanisa fulani hivi, naomba unipeleke.
Ilikuwa siku gani?
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Basi mimi nikakubali, nikamwambia mama kuna mgeni anasema nimpeleke kanisani. Mama akasema ni wapi, kwani ni vipi? Yule kijana akamweleza mama, akamwambia mama, namuomba huyu kijana wako anipeleke kanisani mara moja, mimi ni mgeni, naomba anipeleke kanisani. Basi ndipo akasema mama, haya nendeni, lakini msindikiza, lakini usichelewe kurudi. Basi mimi nikamsindikiza mgeni. Sasa cha ajabu, mgeni mwenyewe alikuwa anaonekana, yani yeye, mimi nikitaka kukaa mbele yake, yeye alikuwa hataki, anakaa mbele. Na hatimaye ghafla tukajikuta tuko kanisani, afu ni mbali sana.
Kama yeye ndo akawa anakupeleka
Yani kama yeye ndo ananipeleka. Tukajikuta tuko kwenye mlango wa kanisa. Basi akaniita sasa mimi niingie kanisani, akawa na tabasamu, akageuka akawa na tabasamu, ananiita kwa mkono. Mimi nikatikisa kichwa nikasema mimi siwezi kuingia humo.
Ilikuwa kanisa gani?
Ananiambia njoo. Ilikuwa kanisa la Kipentekoste, ilikuwa ni kanisa la Church of God of Prophecy, kanisa la Mungu na unabii.
Ilikuwa na ibada.
Liko Kibaha, wakiwa kwenye ibada, alafu hiyo siku ilikuwa kwao ni ya maombi. Basi akatoka nje akanishika kichwani, akaniambia bwana twende, ingia kanisani. Mimi nikajikuta nimeingia kanisani. Shemasi akanipokea.
Baada ya kukushika kichwani.
Baada ya kunishika kichwani nikajikuta nimeingia kanisani. Shemasi akanipokea. Alivyonipokea shemasi, akanionyesha sehemu ya kukaa.
Sasa wakawa wanaendelea na maombi. Sasa yule bwana akawa kama amejazwa Roho Mtakatifu, akawa anakuwa kama anataka kuanguka hivi, anaanguka hivi, anakuja hivi, anakuja hivi. Ila alipofika hivi chini, yule bwana hatimaye hakuonekana tena, akawa amepotea katika staili hiyo,
Ndio.
akawa amepotea katika staili hiyo. Sasa basi tukaendelea maombi, tukaendelea na maombi. Mimi nikaona naingiwa hamu ya kupata kuokoka. Tulivyokaribishwa pale kwenye wanaotaka kuokoka, na mimi ndio nikaenda nikaongozwa sala ya toba, nikaamua kuwa nikawa nimeokoka siku hiyo, nikampokea Bwana Yesu. Unaona? Hatimaye nikarudi nyumbani nimechelewa. Mama akaniuliza, bwana vipi?
Lakini kabla hujasonga mbele, tukio hilo sio la kawaida mtu kupotea tu ghafla pale kanisani. Baada ya kupotea ilikuwaje? Na yani mazingira yale, hakuna mtu alishangaa ama yani
Yaani kwa sababu watu walikuwa wamedip, wote tuko kwenye maombi, lakini sasa yule bwana kulikuwa na watu wanamsupport, wanataka kumsupport, mashemasi wanataka kumsupport pale nyuma, kwa sababu alikuwa ni mgeni, alafu alikuwa amejaa sana nguvu, yaani alikuwa sio ya kawaida. Akawa anaanguka, yani anaanguka, yani anaanguka kwa nyuma hivi. Sasa ili kumsupport asianguke vibaya, wakakuta yule mtu hayupo. Sasa basi baada ya ibada sasa, hata mimi nikawa nashangaa, mbona huyu jamaa haonekani, yale tuliyekuja naye mbona haonekani? Baada ya ibada kuisha, wakanifuata watu wakaniuliza, yule uliyekuja naye mbona ametukimbia ghafla, ni nduguyo? Nikamwambia hapana, lakini kuondoka kwake kulikuwa sio kwa kawaida. Wakaniambia, yule umempata wapi? Nikasema mimi simfahamu, alikuja nyumbani akaniomba mimi kwa mama anipeleke kanisani. Bahati nzuri mama alikubali, aliniruhusu nimpeleke, lakini alisema yeye ni mgeni, afu alijitambulisha kwa jina moja tu, anaitwa Mikaeli, simjui kwa majina mengine. Basi ikabidi waingie kwenye maombi zaidi, na siku hiyo maombi yakawa sio maombi ya kawaida kama siku nyingine. Kwa hiyo mimi nilirudi nyumbani peke yangu, nikamwambia mama habari ile na jinsi ilivyokuwa. Mama akashangaa, lakini nikamwambia mama, mimi nimeokoka. Basi niliendelea na wokovu katika hali hiyo, niliendelea na wokovu,
kuanzia siku hiyo ukawa umeokoka?
nikawa nimeokoka.
Na ulivyoambia wazazi kwamba
Nilivyoambia wazazi kwamba nimeokoka, hawakufurahi, kwa maana imani hiyo sio imani yao. Unajua kuna watu wengi huwa wana tabia ya kusema mimi siwezi kuokoka kwa sababu wazazi wangu nimewakuta dhehebu la Katoliki, mimi siwezi kuokoka. Lakini kuna wakati ambao unaweza ukafaa kwako, ambao kwa namna nyingine, kwa watu wengine, hata kwa wazazi wako hautafaa. Lakini kuna wakati ambao huwa unakubalika, Mungu anaamua tu kufanya muujiza ili utokee wokovu pale. Sasa mimi baada ya kuokoka nilikaa mpaka mwaka 89 nikamaliza elimu yangu ya msingi, nikamaliza 89 nilimaliza. Nilipomaliza elimu ya msingi mwaka 89 nilienda kuanza form 1. Katika kipindi wakati niko form 1 nilikuwa nimeokoka na nilikuwa nimeboreka zaidi kiroho. Lakini kanisa lile lilikuwa, ile shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni shule ambayo inamilikiwa na mission. Kwa hiyo ilikuwa kama seminari, yani ni seminari tuseme, kwa sababu ni mission, inamilikiwa na mission. Hakuna kijiji hicho, hakuna mlokole hata mmoja. Watu wote ni Wakatoliki. Unaona bwana?
kwa Katoliki na Wasabato ama
Hawa Wasabato hawakuwepo. Yaani ni Wakatoliki pekee katika hilo eneo, yaani kijiji kizima ni kama kata nzima au ni kama kata nzima, hakuna Roman, hakuna nani kanisa lolote la Kipentekoste, na wale watu walikuwa wajui, walikuwa ni Roman tu, Na Roman pale walikuwa na mission kubwa. Wale kijiji kizima walikuwa wanasali Roman na wengine wengi walikuwa ni wapagani.
Na makanisa hayakuwepo kabisa.
Makanisa ya kiroho yalikuwa hayapo, wala Sabato ilikuwa haipo. Kanisa la Kisabato lilikuwa halipo. Makanisa ya kiroho haya kama Pentecost nini hakuna hicho kijiji. Basi pale mimi niliishi shuleni nikiwa kama mfungwa, kwa mnyonge, lakini niliamua kupambana. Nikiwa nafunga na kuomba, naenda polini. Nikitoka shuleni naenda polini. Nilikuwa na rafiki yangu moja, yeye akaota njozi usiku. Akaota njozi, ni rafiki yangu sana, akaota njozi kwamba bwana, mimi bwana nimeamua na mimi naamua niokoke kwa sababu mimi nimeota njozi kwamba amekuja mtu shuleni akajitambulisha yeye ni mwalimu mgeni, lakini baada ya kuwa amejitambulisha kwamba yeye ni mwalimu mgeni, akawa ameshika fimbo, ile fimbo ikawa inabadilika, likawa rungu kubwa, na yule mtu akawa ni jitu kubwa, likaanza kutupiga. Sasa mimi ndio limenifukuza mno, limetaka kunipiga, likageuka likabadilika, likawa jishetani kabisa. Yule bwana aliokoka usiku, nilimpeleka sehemu fulani, tukakaa, nikamuongoza sala ya toba, akaokoka kabisa. Tukawa wawili. Rafiki yetu mwingine tena, sisi tulikuwa tunasali porini kipindi hicho, kwa sababu hatukutaka mtu ajue kama sisi tumeokoka, ili tusije tukapingana na yule padiri paroko wa pale. Paroko wa pale alikuwa ni Muitaliano, alikuwa anaitwa padiri mmoja, alikuwa anaitwa Padiri Rucho. Basi mimi na maombi tunamuomba Mungu watu wengine waokoke, akapatikana na mwingine tena akaokoka.
Na wewe ndio ulikuwa unaongoza sasa.
Baada mimi ndio nilikuwa nawaongoza, akapatikana mwingine akaokoka tena, akaokoka vizuri sana. Halafu akaja sasa kijana ambaye ni mtoto wa mzee wa kanisa kutoka kijiji fulani kingine, ni mbali na pale. Yeye babake alikuwa ni mzee wa kanisa, amefaulu, amekuja shule ile, tukawa pamoja, ila yeye alikuwa ni mdogo wetu madarasa form 1, sisi tulikuwa tumefika form 2. Kwa hiyo tukawa tumepata nguvu, tukawa wanne. Tukawa tunatembea siku za weekend, tunaenda hospitali, tunashuhudia watu sehemu mbalimbali, tunashuhudia watu. Hatimaye nesi mkubwa sana pale alikuwa ni nurse and midwifery mkubwa kabisa, alikuwa akihusika na ukunga na uzalishaji, ni mkunga, nesi mkunga na mzalishaji. Akampokea Bwana Yesu na yeye na binti yake, kutokana na shuhuda na tulivyompa neno la Bwana akampokea. Tukawa sasa tumepata kuongezeka na watu wengine wa mtaani. Ghafla kaka yake, rafiki yangu mmoja anaitwa Constantino Kipemba, kaka yake naye akaokoka. Kwa hiyo tukawa tumefikia watu 7 mpaka 7. Sasa wokovu wangu uliendelea kwa kasi, Mungu alinisaidia sana. Akapatikana mtu mmoja akatokea Arusha, ana ndugu zake kule, akaja akatupa nyumba ya bure tufanye kanisa. Kwa hiyo tukageuza ile nyumba tukafanya kanisa, tukawa tunaabudu pale. Mimi nikawa natembea huku na kule kuhubiri, kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kipindi cha likizo kama midterm, kipindi cha midterm mimi nilikuwa nasafiri naenda vijiji vya mbali kando kando ya kile kijiji. Sasa kuna siku moja nilienda kwenye kanisa moja, kwenye kijiji kimoja ambacho na chenyewe kilikuwa kinamilikiwa na, yani eneo lote lile kulikuwa hakuna mtu aliyeokoka. Walikuwa ni Waromani watupu. Basi mimi pale sasa, nasikia bana, nilivyofika pale nikaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Akapatikana kijana mmoja ambaye alikuwa na kifafa cha muda mrefu, alikuwa ameshapata matatizo mbalimbali. Kifafa kile kikawa kimemfanya akawa kama mlemavu, alafu akawa hawezi kuwa tena mtu wa kawaida kutokana na kile kifafa kilikuwa kimemzuru sana. Kijana alikuwa ni mkubwa, mtu mzima. Nilipofika mimi nilimuomba Mungu, nikamuomba Mungu aonekane.
Aonekane kwa kwanza, yule kijana awe kielelezo ili watu wamjue Yesu, wampokee Yesu, Yesu apate kanisa pale. Mungu akanijibu. Nikamwambia wale ndugu zake, naomba nimfanyie maombi, huyu anapona. Sasa hivi anapona. Alikuwa amezidiwa sana, alikuwa katika hali ambayo ni hatari kabisa kutokana na kile kifafa, kwa sababu ni cha muda mrefu, kilimwanza tokea akiwa mtoto. Nikamwombea yule kijana akapona, akasimama, akaanza kunishangaa. Nikamwambia kuanzia leo amini kwamba Yesu ndio amekuponya. Kijana yule ilibidi nimuongoze sala ya toba, akaokoka. Sasa watu wakashangaa pale pale nyumbani kwake, wote wakaomba waongozwe sala ya toba. Kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya katika kanisa la Roman. Kijiji kizima walikuwa wanasali Roman. Mwenyekiti wa kwaya huyo mwalimu mkuu, mimi ndio nilikuwa nimefikia pale kwake, ambaye sasa hivi ni mtumishi wa Mungu pia, kwa maana alimpokea Yesu siku hiyo kesho yake. Sasa mimi nilifikia pale kulala, lakini wale watu walikuwa ni washirikina. Sawa bwana, walikuwa ni washirikina. Kwa hiyo mimi nikamwomba Mungu, kwa sababu mimi kule nilikuwa sijulikani, ni mgeni kabisa. Wao wanatamani kujua kama mimi kweli nina Yesu na kile ninachowaambia wao kinanisaidia kwanza mimi, au ni maneno tu. Kwa hiyo usiku nikajaribiwa. Mimi nililala usiku, nikaonyeshwa malaika amekuja, akanishika mkono, akaniambia njoo. Alafu akaniambia rukia mgongoni kwangu. Mimi nikarukia mgongoni kwa malaika yule. Alafu yule malaika akapaa juu ya nyumba ile, akapaa akapaa mpaka kufika juu kabisa, akaniambia angalia, tazama chini. Nikawa naona ile nyumba pale nilipofikia, alafu na yule malaika akawa anazunguka pale, anazunguka pale nilipofikia. I say, niliona wale watu wako uchi wananitafuta mimi. Yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu? Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Malaika akaniambia wale watu ni wachawi, lakini kuanzia leo wameona uwepo wa Bwana kuhusu wewe. Kupitia wewe Bwana Yesu lazima afanye wokovu katika nyumba ile. Basi mimi nikawa namhoji malaika, nikamwambia sasa hivi, je, hawawezi ukinishusha hawawezi wakaniua labda? Malaika akasema hawawezi kukuua. Kuanzia mpaka sasa hivi pale walipo wale watu wameshamuona Yesu kuwa ni muweza. Kwanza hawakuoni mle ndani, wanashangaa tu, hawakuoni wewe, na wameingia katika ulimwengu wa giza, lakini hawakuoni. Kwa hiyo kuanzia kesho kuanzia leo usiku huu, hawa watu Bwana Yesu atafanya kazi juu yao na wataokoka. Kufumba na kufumbua, wakati nataka nimuulize swali jingine yule malaika, nikajikuta niko kitandani. Asubuhi kumesha kucha, wale watu wakaja wakagonga mlango wangu katika kile chumba walichonipa, wakapiga magoti niwaongoze sala ya toba. Wakasema sisi na sisi tunataka kuokoka baba, mtu na mkewe. Wakasema na sisi tunataka kuokoka baba, tumemwona kabisa, tumeona uwezo wa Yesu, hizo nguvu za Mungu tumeziona wazi kabisa, wala hakuna mtu ambaye anaweza kutudanganya, wala wewe hutudanganyi, ila tumeona kabisa uwepo wa Mungu, uwezo wa Mungu tumeuona. Kwa hiyo sisi tunachotaka tufanyeje ili tuokoke? Nikasema mimi naongozeni sala ya toba. Akasema basi tuongoze sala ya toba kwa sababu na sisi kuanzia sasa hivi tuwe warokole kama wewe. Basi nikaongoza sala ya toba. Sasa yule alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya Roman Katoliki. Yule bwana kwa sababu alikuwa ni mwalimu mkuu, akasema mimi nakupa darasa, tutakuwa tunasali humo. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili. Basi mimi nikawa na watu wangu pale waliookoka, nikaanza kuwapiga injili. Naona bwana, nikawa nawapiga injili pale, tukawa tunaimba mapambio. Yule aliyeponywa kifafa nilimwombea, Mungu akamponya, Yesu akamponya.
Akawa mzima, naye anaimba, anaongea vizuri, na alikuwa hana uwezo wa kuongea vizuri, lakini akaanza kuongea vizuri kabisa, akawa anaimba. Tukawa tupo naye tunasifu pamoja, tunaimba pamoja. Basi ikafikia wakati wa neno, nikawafundisha neno la Mungu, wakawa imara. Kesho yake, no, hiyo siku ya Jumapili, ile siku ya Jumapili, padiri yule mzungu alikuja kanisani, afu hakumuona mwenyekiti wa kwaya. Watu wakamwambia hivi, yule bwana ameokoka, kuna mtu ametoka huko anahubiri neno la Mungu, ana Biblia yake anahubiri neno la Mungu, alafu ni kijana mdogo sana, hata mkononi ajae mtu mwenyewe anahubiri neno la Mungu, alafu yule bwana ameokoka yeye na mke wake na watoto wake, na yule bwana, yule kijana aliyekuwa anaumwa kifafa hivi sasa hivi kishapona, naye yupo kaungana nao kule, wanasali, wamepeana darasa, mwalimu mkuu katoa darasa pale, wanasali yeye mwalimu mkuu naye kawa muumini kwa yule kijana. Padiri, watu wakasimama wakasema eti nini hivyo, ni kweli? Basi watu wote wakatoka katika kanisa lile wakaja darasani kule shuleni, wakaja shuleni. Bahati nzuri kanisa lilikuwa haliko mbali na ile shule. Wakaja watu wote, wakaja wote, wakabakia wazee wachache sana, kama wazee kama wanne hivi, wakabaki kule. Na wao wakasema kama huyu mtu amepona yule kijana, na kama kweli mwalimu ameokoka, mwalimu mkuu, basi na sisi tunaenda kule kule, huko ndio kwenye uzima, kwa nini tusikimbilie kwenye uzima? Wakaja bwana, nikaongoza sala ya toba kwa pamoja, wakaokoka. Padiri ikabidi aje aingilie kati, akasema haiwezekani hivi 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 hivi, haiwezekani. Anakuja mtu anashika Biblia anafanya pa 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 bra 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 bra, alafu nyewe mnaamini? Haiwezekani. Akaja mpaka pale darasani, padiri anawafukuza, anawaambia waende kanisani. Watu wakagoma. Akarudi yeye kanisani kwa hasira, ikabidi aende apande gari arudi zake kule mission. Akawa amekasirika kwa sababu kanisa zima waliokoka. Na baada nilikaa nao kama siku 5 ndio wakapata sehemu, kijiji kikateua, mpaka mwenyekiti wa kijiji aliokoka. Kwa hiyo kijiji kiliteua eneo maalum kwa ajili ya kujenga kanisa. Niliacha pale panajengwa kanisa, na mpaka sasa hivi kuna waumini zaidi ya 1000.
Ni kijiji gani hicho?
Panaitwa Mtula, katika wilaya ya Mufindi, sehemu moja Mafinga, unapita Changalawe kwa mbele, panaitwa Mtula. Wameokoka watu karibia wote. Sasa hivi pana waumini zaidi ya 1000 wapo pale. Basi nilivyoona waumini wameongezeka na mimi ni mwanafunzi, ilibidi niende kwa askofu, nikamweleza askofu mmoja katika kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Nikamweleza habari zile, akawa anasema basi mimi nitatafuta mtu wa kuja hapo. Nikaona askofu naye atachelewa, nikaenda kwa askofu mwingine wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, nikamweleza habari zile, akamtoa kijana haraka sana mwinjilisti, akaenda pale kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Bwana. Sasa hivi pale ni kanisa kubwa sana. Basi mimi niliendelea, nikaendelea, nikamaliza olevo nikiwa nimeokoka vizuri, na kule shuleni tayari ile kanisa likaendelea, wakaokoka watu wengi zaidi, mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 700 wako pale. Ninavyosikia wanaweza wakazidi, idadi ni kubwa, na kanisa limezaa makanisa maeneo mbalimbali katika kijiji kile. Kwa hiyo ile hali ya Roman Katoliki wao wakabaki mission, na kanisa lao likiwa kubwa sana, lakini pia makanisa ya kiroho yakawepo pia pale. Kwa hiyo mimi nikamaliza shule nikiwa nimeokoka, na bahati nzuri Mungu akaja akanisaidia nikafaulu. Sasa maisha yangu ya kiroho nataka nisisitize ili kuna watu, maana kuna watu huwa wanakata tamaa kutokana na mambo fulani fulani ambayo ni changamoto katika wokovu. Mimi nimebahatika kupitia mambo mengine, mambo mbalimbali nikiwa katika maisha ya wokovu.
Nimekutana na changamoto mbalimbali nikiwa katika maisha ya wokovu. Wakati mwingine mpaka kufikia hatua ya kutaka kukengeuka. Lakini kuna siku moja, ilikuwa sio siku ya kawaida, na mimi nilikuwa siachi kuomba. Hata kama nikiwa katika hali gani, siachi kumwomba Bwana Yesu. Siwezi kuacha kuomba. Na huwa nilikuwa napendelea kumwomba Mungu anisimamishe zaidi, nisimame, hatimaye siku za baadaye niwe mtumishi wake mkubwa. Na huo ndio ulikuwa mpango wangu, kuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, na ilikuwa ndio ndoto yangu ya kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi awali ya yote nilikuwa napenda kuwa mtumishi wa Mungu tangu zamani. Lakini kutokana na upinzani, yani kuna changamoto za maisha ambazo ndio maana nataka kuzungumza hivyo ili watu wajifunze kwamba hawatakiwi kukata tamaa. Mimi ilifikia hatua sasa katika maisha yangu, ilifikia hatua Mungu mwenyewe akaingilia kati. Siku moja nilihisi nakengeuka. Nilihisi kukengeuka kwa sababu nilikuwa nafika sehemu nyingine kukiwa hakuna watu ambao wanaweza kanipa support. Ni peke yangu ndio nimeokoka, peke yangu. Watu wananishangaa mno nikiomba, watu wananishangaa hata nikiombea chakula, wananishangaa. Kwa sababu huyu mtu vipi? Anaombaje? Na hata wakati wa kulala mimi nilikuwa naomba. Sasa siku moja nikapata njozi ambayo sio njozi ya kawaida. Naona. Niliona katika maono, amekuja mtu akanishika mkono, akanitaja jina langu, Kennedy, twende. Naona. Inuka, twende. Basi mimi niliinuka, nikashangaa ile kuinuka hivi, nikashangaa na paa. Nikapaa, nikaenda sehemu fulani kukawa na shamba moja kubwa sana. Hilo shamba nilikuwa sioni mwanzo limeanzia wapi wala mwisho ni wapi. Shamba lile lilikuwa ni safi, ila lilikuwa halijalimwa. Kuna mti mmoja tu hapo katikati ya shamba, ndio nikashushwa pale. Sasa yule mtu aliyenishika mkono ghafla sikumuona tena, ila nikasikia sauti, nikaambiwa hivi, inabidi ulilime shamba hili. Inabidi ulilime shamba hili. Nikasema sasa nitalimaje nikiwa peke yangu? Akasema nami pia nitakusaidia kulilima shamba hili na kupanda mazao ndani yake na kupanda mbegu ndani yake. Nikasema nitawezaje peke yangu kulima shamba kubwa namna hii? Naona? Akasema utaweza ukiwa na mimi. Basi akanishika tena mkono, akanipeleka sehemu nyingine. Hiyo sehemu sasa ikawa ya ajabu, kukawa kumejengwa kama kijiadi hivi, yadi moja kubwa, kukawa na yani kuna jengo ambalo limejengwa, kuna watu ndani yake wanasafiri, ni kama barabara, eneo limejengwa limezibwa lote, lakini eneo jengo lile ni jembamba. Sasa umle ndani wanapita watu, wanapishana, watu wanapishana, lakini nikawa nashangaa, nikachungulia, nikaona kuna mbwa pia wamechangamana na mbwa pia. Wale mbwa pia nao wanapita humo humo, wamechanganyikana na watu. Nikasema ni kitu gani hiki? Mbona kuna mbwa pia? Ikabidi yule mtu akaniambia tazama vizuri zaidi ili uweze kuona, ujifunze nini kilichopo humo. Mimi kutazama vizuri zaidi nikaona, ndipo nikaona kuna mbwa, alafu kuna watu ambao wanatoka mashariki kwenda magharibi na watu wengine wanatoka magharibi kwenda mashariki, na mbwa wakiwa wamechangamana, yani kila mtu nyuma yake kuna mbwa, kila mtu nyuma yake kuna mbwa. Nikamwambia mimi sielewi kabisa ni nini maana yake humu ndani, kwa nini kila mtu anayesafiri nyuma yake kuna mbwa? Ndipo akaniambia hivi, Hao mbwa waonao ni mapepo. Hao unaowaona wako ndani wamefungwa kifungoni wakiwa na mapepo hayo. Hayo ni mapepo. Kila mtu uliyemuona nyuma yake kuna mbwa, si ndio? Nikamwambia eh. Akasema hayo ni mapepo. Hao mbwa unaowaona ni mapepo. Nikasema da, na staajabu kabisa. Basi tukaenda tena kwenye ule mti kule kwenye lile shamba, akaniambia lima sasa. Lakini chini ya mti nikaona majembe mawili. Mimi nikachukua jembe langu nikaanza kulima. Nikawa najisemea moyoni, sasa mbona nalima peke yangu na huyu mtu ananiambia nilime, nalima peke yangu. Basi hatimaye nilivyoanza kulima na yeye akaja akasema na mimi jembe langu ni hili na mimi nalima. Ghafla tukamaliza lile shamba kwa haraka sana, tukawa tumemaliza shamba bila kuelewa. Mimi nikashangaa, tumemalizaje shamba? Akasema usikate tamaa ukiwa na mimi. Mimi nimekwambia tutalima pamoja. Wewe unataka kugairi, unavunjika moyo kwa nini? Basi yule mtu akanishika tena mkono. Nikashangaa na paa na paa na paa na paa mpaka nikafika sehemu moja sasa kukawa na meza na vitabu viwili. Kuna kitabu chekundu, no, kuna kitabu chekundu na kitabu cheusi.
Na kabla hujasonga mbele zaidi, huyo mtu alikuwa anaonekanaje? Na
Yule mtu bwana, ni maajabu sana nikikwambia. Yule mtu alikuwa haonekani vizuri. Alikuwa mara ya kwanza tu ndio alijidhihirisha kama binadamu, lakini baada ya muda nikawa namuona kama kivuli, lakini nikajipa imani, nikawa na imani naye tu, lakini haonekani vizuri, sikumuelewa vizuri mpaka tunalima pale, sikumuelewa vizuri. Mwenzangu niliona analima, lakini siwezi kumwangalia vizuri kwa maana alikuwa haonekani vizuri, ila mimi nikawa na imani naye tu. Sasa nilivyopelekwa juu ndipo niliposhangaa mambo makubwa. Nilifika pale nikakuta meza na viti viwili. Kiti kimoja kiko tofauti na kiti kingine. Kile kiti kimoja ni kama kimepambwa kama kiti cha dhahabu na madini mbalimbali yenye nuru kali sana, lakini mng'ao mkali sana. Ila pale sehemu panaonekana vile viti na meza ikiwa imetandikwa, imetengenezewa kama kitambaa si kitambaa, ngozi si ngozi, nilishindwa kuielewa, ila ina vitabu viwili tu. Kuna kitabu cheusi na kitabu chekundu. Kitabu chekundu kilikuwa kulia kwa yule mtu, kulia, upande wa kulia kwa ile meza. Mimi nilikaa pale, lakini kile kiti kikawa hakina mtu. Nikawa nasema huyu aliyenileta hapa sasa mbona haji kwenye hiki kiti aniambie na maana ya hivi vitabu? Basi mimi katika kuangalia kile kitabu cheusi ni kikubwa sana sana. Kitabu cheusi ni kikubwa sana. Kitabu chekundu si kikubwa sana, ila upana ni ule ule, lakini si kikubwa sana. Kina kurasa chache kuliko kile kitabu cheusi. Da. Basi katikati ya ile meza kile kitabu cheusi kikasogea. Kile kitabu cheusi kikasogea, kikajisogeza katikati ya meza. Nikaanza kusikia kama mtu anaimba. Alafu kukawa na nuru ndogo kama mwonzi fulani au mwale wa moto unatoka katikati pale ya kile kitabu, katikati pale. Ghafla ile nuru ikaanza kuwa kubwa, ikaanza kuwa kubwa, ikaanza kuwa kubwa. Mara ghafla nikasikia sauti ya mtu akiimba, akasema hivi, inanisikitisha kwa dunia niliyoifia, dunia niliyoikomboa na watu wangu, kwa wale watu wangu halisi niliowakomboa, mpaka sasa hivi wao wamegeuka kuwa wanatenda dhambi, kwa maana wanaanguka na kusimama, wanaanguka na kusimama, wanaanguka, wananitesa sana, inanisikitisha. Basi ghafla ile nuru ikawa kubwa, ndipo yule mtu nikaona, nikatazama mbele, macho yangu yakahama kwenye kitabu kutazama mbele hivi, nikamwona mtu amekaa pale katika kile kiti. Kile kiti ni cha dhahabu, alafu kimewekwa yani kina vitu mbalimbali kama madini, mapambo yake kama madini ya vitu vya thamani sana. Alafu nikamwona mtu ni mrefu, sio wa kawaida, ni mrefu, mweupe si mweupe, mzungu si mzungu, ni kama vile rangi yake kama rangi ya mwezi hivi, yani si mzungu wala si mweusi, bali ni mweupe, yani mweupe kabisa, yani mweupe. Alafu ile nuru alionayo ndio ikawa inawaka pale kote. Ndipo amepindisha shingo, ana shingo ndefu, alafu amepindisha shingo, akaniambia nitazame. Toka nikiwa nimetoka safari yangu ya kwanza, nimetoka duniani kuja hapa nilipokaa katika kiti changu cha enzi, sijawahi kunyosha shingo na kukaa kama wewe hivi. Angalia hivi. Yeye alikuwa amekaa hivi. Akasema toka nilivyotoka duniani mpaka nikaja katika kiti changu hiki cha enzi, sijawahi kunyosha shingo yangu kukaa kama wewe hivi, bali mimi ni mtu wa kupindisha shingo kwa sababu ninasikitishwa sana na wale niliowakomboa pia wakiwa wanaasi, wakati mimi ni watu wangu niliowakomboa, wananirudisha tena msalabani. Ndipo nikajua kumbe huyu ni Yesu. Nikasema kumbe wewe ni Yesu. Basi ghafla yule mtu akapotea na mimi nikapotea pale. Ile njozi ikakatika, nikajikuta niko kitandani kwangu. Naona. Sasa nikajifunza kitu. Niliwatafuta wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, nikawa nawaeleza njozi hizi na maono haya na mambo yote tu kwa ujumla. Walinifundisha. Mchungaji mmoja aliniambia, wewe ndoto yako wewe ulitaka uwe mtumishi wa Mungu, lakini changamoto nyingi nyingi unatakiwa uzipunguze, uache, usimame zaidi katika wokovu. Usimame zaidi, unapaswa kusimama sana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndivyo alivyonishauri. Na mimi nikajikuta kweli ni mtumishi wa Mungu kwa sababu moja. Niliweza kupitia katika maisha kama hayo ya utumishi nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi
Umri gani hapo?
mimi nimeokoka nikiwa na miaka 16 mpaka sasa hivi. Ila ni kweli mimi kuna kipindi ambacho naweza nikasema, unajua kuna watu wengine wao wanafikiri kwamba mtu akianguka, sawa, akianguka, akirudi nyuma, tuseme kwa lugha ya Kibiblia, akirudi nyuma, maana kuanguka ni kutenda dhambi. Kurudi nyuma ni kulegalega katika wokovu. Kuanguka kabisa ni kutenda dhambi, kujitoa mikononi mwa Mungu. Naanguka. Lakini kulegalega katika wokovu ni ule wokovu ambao tunaita wokovu wa kusinzia, wokovu legelege. Unaona? Kulegalega katika wokovu. Kuna kipindi iliwahi nitokea mimi na Mungu Yesu mwenyewe akanionya. Sasa katika maisha yangu ya utu uzima huko baadaye niliendelea na masomo mpaka elevo, baadaye nikaendelea na masomo. Nilikuja kuingia katika vikundi kutafuta namna ya kutafuta elimu ya zaidi. Nilikuja nikaingia katika vikundi ambavyo vilinipelekea mimi mpaka nikawa ninaona kabisa kweli shetani ana bidii, anafanya bidii sana kwa bidii sana kunikamata mzima mzima Animiliki. Naona make niliona ina maana nilienda kule kuzimu katika ulimwengu wa roho, nikakuta majitu makubwa sana. Ase, msifikiri utani, ndugu zangu, msifikiri utani. Yaani kwa asiyeamini Mungu kwamba yupo, basi na awe wa kwanza kuamini kwamba shetani pia hayupo. Asiyeamini kwamba Yesu Kristo yupo, na awe wa kwanza kusema, na asiyeamini kama Yesu yupo, awe wa kwanza kukiri na kuamini kwamba shetani hayupo. Nisikilizeni, na maana hii, mimi nilishuhudia yale makazi ya kule kwa yule mzee yule kule, mimi nilienda, naona niliwakuta wale majini ni majitu makubwa mno. Mimi nilikuwa nafikia usawa wa socks, yani kama hivi ni kwenye socks hapa kuna
Unaweza ukatueleza ilikuwaje mpaka ukaenda? Yaani kitu gani kilisababisha ukaenda huko?
ya mimi katika kutafuta maisha mimi nilikuwa nataka kupata elimu kubwa sana, na nilipata ile elimu. Lakini ile elimu baadaye katika kutaka kuongeza zaidi maarifa yaambatane na uwezo wangu wa kawaida, kuna walimu ambao walitokea wakatushauri kwamba nataka mjiunge na wenzenu sehemu fulani. Tukajiunga kweli, lakini kumbe wale walikuwa sio watu yani kama sisi, na mimi nikiwa miongoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuseme sijapenda sana kuliweka wazi hili, ila nizungumze tu kwamba kule mimi nilienda kama vile mfano wake kama vile katika ulimwengu wa roho, lakini napafahamu kwa sababu nilishuhudia jinsi palivyo. Kule kuna miji, kuna majumba marefu, mno, yani majengo marefu ambayo sisi tunajenga kulingana na hali halisi wanadamu tulivyo wadogo wadogo, tuna mili midogo midogo. Kule kuna mijitu mirefu, ndio maana yale majengo ni marefu. Kuna majengo ya kawaida kwa sababu kuna watu wa kawaida wapo kule wanaishi, na ni kuzuri, kumejengwa ajabu. Kuna barabara za dhahabu, kuna yani kuzuri ajabu. Kwa mtu ambaye haelewi anaweza kafikiri kule ni mbinguni, na yale majini anaweza kafikiri haya labda ni malaika, sababu tulikutana na watu ambao wanacheza nao, wanaishi kule vizuri. Ndio ndipo ukiwa huku duniani utasikia kuna imani fulani watu wanasema kwamba ukifia dini, mlishawahi kusikia ukiifia dini utapata zawadi kubwa, utaenda kule utapewa wanawake 7, utapewa, utaishi bustanini, utaishi vizuri, maisha mazuri. Kweli mimi nilikuta kule watu wanaishi, lakini hawapo huru sana, kwa sababu walikuwa wanachezewa kwa namna mbalimbali ya michezo. Yale majini yanawachukua, anaweza akamweka mpaka hapa juu ni mbali sana, afu akamwachia, afu akamdaka tena, kama vimidoli. Unaona? Yaani watu wanakuwa kama vimidoli, yani kama vile unavyoweza kucheza na chupa ya maji, chupa ya maji ya kunywa hii, chupa kama hii unavyoweza kuichezea, kuiweka hivi, kuifanya hivi, ndio jini ana uwezo wa kukuchezea, akakushika, akakuweka kwenye kiganja chake, akakurusha, akakuweka chini tena, akawa anacheka na kurusha. Ndivyo nilivyoona, nilivyoshuhudia watu wanachezewa. Lakini nilivyosema bwana, nilikiri kwamba mimi sasa nilipo hatua ile niliyopo kule, ninapingana na Mungu, kwa sababu mimi niliambiwa kwamba, na niliomba Mungu from the beginning katika maisha yangu ya kiroho. Mimi nazungumzia, sijapenda kufafanua sana hapo.
Ila nimeweka uhalisia kwamba mimi nilienda kule. Mtu anatakiwa aelewe. Kule ukisema Yesu umeharibu mambo, umeharibu hali ya hewa. Kule hatamku Yesu, yule mtu anasema alituonya sisi, alisema yani yule ibilisi, yule mkuu wa kule ambaye kule anaitwa Mungu, alisema yule bwana wa msalaba, msije mkaenda tena kule kwake, wala kwenye mikutano msije mkaenda. Alitupa miko. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nikatoka na ushuhuda kule, na kuna baadhi ya wenzangu ambao wametoka na ushuhuda kama huo wakaokoka. Kuna wengine maana sisi tuna ushuhuda kwamba Yesu yupo kweli, kwa sababu yule alitoa story akatuambia kwamba bwana, mimi ndio niliyeratibu mpango mzima wa kukamatwa yule bwana wa msalaba, na nikahakikisha amehukumiwa yule, lakini akaja tena huku akawa mzima, akawa na nguvu, akaninyang'anya ufunguo. Kwa hiyo yule bwana msiende kwenye makanisa yake, wala msiende kwenye mikutano yake, kwenye makusanyiko ya watu kama wale, msiende. Kwa mimi moja kwa moja kitu ambacho mimi napenda niwashuhudie ni kwamba mtu yani amini usiamini, ni kumshika sana Mungu, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi tulivyo, wakati huu tulionao, shetani amejipambanua kwa 100% anataka kuitawala dunia, na karibia namba zile, ile namba ya mnyama itaanza kutumika. Kwa watu wanapaswa kuokoka sasa hivi. Sasa hivi ndio wakati ambao mtu unapaswa kumjua Mungu na kumpokea Mungu na kumtangaza Mungu. Na watu wale wenye wokovu wa kulegalega wanatakiwa sasa wasimame. Kuna mambo ambayo mimi hapo siwezi kuzungumza kiundani zaidi kutokana na muda, lakini uhalisia wa jambo ni huo, kwa sababu nikizungumza kiundani zaidi mimi haitaleta maana. Maana halisi ni kwamba watu wajue kwamba Mungu yupo, wokovu upo, shetani yupo, na shetani anafanya kazi, naye amejifanya kama Mungu hapa duniani na ameitawala dunia. Na mpaka sasa hivi mataifa mbalimbali, hata viongozi, kama hujaenda kuapishwa kule huwezi kukaa madarakani, lazima ufe haraka sana. Kuna mikataba mingine ni mibovu, wametengeneza wao, ila hili ni jambo kidogo linatisha. Lakini mimi nataka tu kumuelewesha Mkristo halisi aelewe mazingira ya shetani ni yapi na mazingira ya Mungu ni yapi, amjue Mungu zaidi, kwa sababu mimi hapa ninajua Mungu na mazingira yake na namjua vizuri shetani na mazingira yake, ila mimi nimemkimbilia Mungu kwa sehemu ya mazingira yangu kiroho. Nimefanikiwa kwenda mpaka nje ya nchi hii, nimesoma mpaka huko, nimefika. Nimefanya kazi na wazungu, nimefanya kazi na watu mbalimbali, nimefanya kazi nyingi sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeona watu, hakuna sehemu hata moja ambayo niliona mtu aliyeokoka vizuri kabisa akadhalilika au akateseka kupita kiasi. Lakini mtu ambaye hana Mungu hata kidogo, utashangaa mara ngili, mara amepata sijui kitu gani, yote yale ni mapepo. Mara amepata sijui kitu gani, mara ngili, mara mshtuko tu wa ghafla, mara sijui kitu, yani vitu vya ajabu ajabu vingi vinaenda. Yani mtu anayeongoza kwa maisha marefu sasa hivi hata hapa duniani ni mtu ambaye anamcha Mungu. Mtu ambaye hamchi Mungu ana maisha mafupi, kwa sababu shetani ameweka vitu mbalimbali vya kuvutia sana. Kuna vipombe mbalimbali ambavyo ni simple, hata watu wanaita chabuku, chajero, vile ni vitendea kazi vya shetani. Na zile pombe zina sumu, zinaua figo, Zinaharibu ini, zinaharibu utumbo mpana na utumbo mwembamba, zinatia vidonda, sababu huwezi ukanywa hard spirit, ile spirit yenyewe kuinywa bila msosi. Lakini watu wanaona bora nisinunue chakula nikala ninunue chabuku. Umeelewa? Vijana wengi wamekwenda wameharibika. Vijana wengi wanatumia vitu vya ajabu. Shetani sasa hivi, hebu niwape ushuhuda moja, hata nyewe mtakuwa mashahidi wangu. Sasa hivi wanaoongoza kula ugoro ni vijana. Sawa, zamani walikuwa vibibi, tena vikongwe, vibabu vikongwe kabisa. Sasa hivi vijana ndio wanaongoza kula ugoro, kubuya ugoro, vijana wanaongoza. Vyote hivyo ni vitendea kazi vya shetani. Ugoro unaweza kusababisha kansa ya koo. Pombe hizi kali zinasababisha kansa ya koo. Lakini watu bado hawajabadilika, hawajui, hawana asili. Ndio kazi ya Mkristo aliyeokoka halisi, anapaswa kumhubiri Kristo kila sehemu atakapokuwa na muda. Kwa muda unaofaa, kwa muda usiofaa, unatakiwa umhubiri Kristo. Hata nyie watumishi wa Mungu, mimi na imani kabisa ni mpango mkubwa, mpango wa kimungu kabisa. Mungu ana makusudi kabisa kuwatumieni nyie kuelimisha jamii ya Watanzania na watu wa mataifa mengine, na ikibidi inaweza ikawa translated ikapenya zaidi hata kwa mataifa mengine. Hii habari ni habari kubwa mno ya uwepo wa Mungu. Wokovu ni muhimu. Kuna kisa kingine kimoja ambacho labda niwashuhudie, sijui katika hilo. Mimi wakati katika maisha yangu ya kiroho, changamoto zote hizo Mungu alinionyesha. Yesu alinionyesha, kwa maana kuna siku kwa mfano nilionyeshwa mimi, Yesu alikuwa ananionyesha katika ulimwengu wa roho, alikuwa ananionyesha yeye mwenyewe. Siku moja mimi niliota nasafiri kwa mguu, nikafika ile njia, kulikuwa na njia mbili. Njia moja niliona kama inaenda mlimani, kupanda mlima. Mimi nikasema ule mlima ni mrefu, siwezi kupanda. Ngoja nifuate hii njia hii. Hii njia ambayo haina mlima, sio sawa mlima. Mimi nilienda ile njia, nikaifuata ile njia, afu ile njia huku ni pori zito na huku ni pori zito, katikati kuna kanjia kadogo kembamba sana kadogo. Nikafuata hiyo njia mpaka nikakuta nimefika mwisho wa njia ile, kuna ziwa, yaani maji kama bahari hivi, alafu ilikuwa ni usiku. Mimi nikashangaa kule mbele kuna kitu kinawaka, kuna mwanga mkali unazunguka. Kumbe ni mtu. Kucheki hivi nikamwona Yesu mwenyewe amesimama juu ya mwamba. Anasema tumbukia kwenye maji, ogelea, piga mbizi. Najua kuna sehemu utachoka, utazama, pia utaibuka, utazama na kuibuka, lakini jitahidi ili mradi tu ukifika kwenye mwamba huu hapa, ukiukuta huu mwamba utakuwa umeokoka. Basi mimi niliogelea, niliogelea, niliogelea mpaka nikamsogelea. Nikamsogelea kabisa, nikaona yuko mbele yangu kidogo, afu amevaa kanzu, afu ana mshipi mrefu, mshipi mrefu wa kanzu yake. Alafu mkono mmoja amejishika begani, alafu mkono wa kushoto amejishika begani hivi, amejishika hivi, alafu huu mkono huu hapa anaita hivi, njoo tu, njoo tu, akiwa ameinamisha shingo vile vile kama nilivyoona kule. Njoo tu hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo mwanangu, njoo hivyo hivyo. Basi mimi nilikuwa nazama na kunywa maji naibuka, nazama na kunywa maji naibuka, nimechoka vibaya. Nikasema sasa naomba basi Bwana Yesu, huo mshipi huo uliouvaa uliojifunga kiunoni unirushie mimi, nikiushika huo wewe utanivuta mpaka hapo kwenye jiwe, nimechoka. Akasema njoo hivyo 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 hivyo, usikate tamaa, jitahidi ufike hapa. Basi nilivyoshika tu lile jiwe, ile ndoto ikakatika. Nikajikuta niko kitandani, nimechoka, nimelia sana, machozi yamenitoka mengi. Nikasema da, kumbe ni ndoto tu. Unaona?
Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na mimi kwa nyakati mbalimbali kupitia maono kama hayo, njozi kama hizo. Naona bwana, mimi sijui niwaambieje, na mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ninachoweza kuzungumza mpaka sasa hivi mimi katika ushuhuda hizi nimeona makubwa tokea nimeokoka, nimetembea na nimeenda katika ili bara la Afrika, najua nimeona makubwa. Shetani nimemuona, unaona, na Yesu nimemuona. Kwa hiyo mtu vile alivyokuwa ananiambia Yesu, kwa mfano, njoo hivyo hivyo, nilikuwa nazama na kunywa maji, nimechoka, naibuka, naogelea, napata nguvu, naogelea, nazama na kunywa maji kabisa, naibuka tena, naogelea, naogelea mpaka nikamsogelea Yesu na hatimaye nikashika ule mwamba. Kwa hiyo maisha ya Mkristo sawa, aliyeokoka, kikubwa zaidi hatakiwi kukata tamaa na kumwacha Yesu moja kwa moja, haitakiwi kabisa. Hicho ndio nilichojifunza katika maisha yangu. Hutakiwi kumwacha Yesu. Pia kitu kingine, hutakiwi kutenda dhambi za kujirudia rudia kwa makusudi. Ipo siku moja utatenda dhambi alafu itakutia umautini kabisa, moja kwa moja utarudia. Yaani unaweza ukaenda jehanamu moja kwa moja, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa unaweza ukasema ngoja nichepuke. Katika kuchepuka ukakamatwa ugoni, acha ukimwi, unaweza ukakamatwa ugoni ukapigwa shoka la shingo au shoka la kichwa, eh? Ukapoteza na maisha. Wakati ulikuwa unajidanganya kwamba si nitaenda tu nitamwambia mchungaji kwamba mimi bwana nilianguka, nilikuta nimefanya dhambi, ataniongoza sala ya toba, yatakuwa yameisha. Unajidanganya bure. Yaani makusudi ni mbaya mno. Kutenda dhambi kwa makusudi ni zaidi ya dhambi. Hutaki kutenda dhambi kwa makusudi za kujirudia rudia. Zipo changamoto ambazo wewe unakuwa hujui, kama mimi maisha niliyopitia na Bwana Yesu alivyonionyesha kwamba tumbukia katika maji. Maji ni majaribu. Ina maana mtu unaweza ukatembea katika jaribu na ukalishinda jaribu, japo litakutesa. Kuna wakati utatishiwa kuuawa, kuna wakati utapewa maneno mazuri kwamba bwana tutakupa zawadi fulani, au utakuwa na ukuu fulani, au utapata cheo fulani, njoo ungana na mimi hivi. Shetani anakuhubiri kwa mambo mengi, lakini kamwe kama unaijua kweli, usitende dhambi kwa makusudi. Na kama umesimama, kama umeokoka, zipo dhambi ambazo zinakukabili, ni majaribu, ndio bahari hiyo. Lakini kamwe usimkubali shetani, usimkubali kabisa, usimkubali. Wewe muangalie Yesu, mtazame mbele Yesu. Hata wakikutishia mauaji, mtazame mbele Yesu. Wewe unaweza ukadanganywa kwamba oh, labda kwa mfano binti anaweza kaambiwa olewa na mimi, mtu wa mataifa anamwambia olewa na mimi, mimi na gari na V8 na petrol station na hoteli kubwa, nina pesa mingi, wewe achana na mambo ya kuokoka. Kwanza pale kanisani kwenu mchungaji mwenyewe hana hata gari, hata baiskeli hana, hata pikipiki hana. Kuna kijana mwenye hela pale. Utachelewa maisha, hebu njoo nikuoe mimi. Unajikuta eti mchungaji, samahani, nimepata mchumba lakini hajaokoka. Biblia inasemaje? Biblia imesema mabinti waolewe kwa watu wa mataifa. Ha? Na mtu wa mataifa? Uchumbie na mtu wa mataifa eti kisa pesa. Ujue pesa ni majaribu. Pesa ni sawa na bahari. Pesa haiishi utamu wake, wala huwezi kuimaliza pesa. Kuna watu wamezaliwa wakiwa maskini, na kila mtu amezaliwa akiwa mtupu, hana hata nguo. Kila mtu amezaliwa akiwa maskini.
Hana kitu tena, mtupu. Lakini pesa ni matokeo. Mwenyezi Mungu ndio ametoa riziki hapa duniani, kila mmoja kamjalia sawa sawa na vile atakavyo. Unaona? Kuna mwingine ni mkulima tu lakini anapata pesa. Kuna mwingine ni msomi mkubwa, lakini hana pesa. Yule mwingine ambaye mwingine ni mtumishi wa Mungu tu kawaida, anafanya biashara zake za matunda, lakini amejenga nyumba nzuri, anaishi vizuri. Watu wanadharau maisha ya kiroho, wanayaona maisha ya kiroho ni maisha ya kimaskini. Heri ufe maskini kuliko ukifa tajiri ukiwa umeasi. Heri ufe maskini kuliko ukifa na pesa. Kwanza hakuna mtu anazikwa na pesa. Walikuwepo matajiri wangapi? Hata sisi tunajua alikuwepo Suleiman. Alikuwa tajiri ambaye kwa sasa labda leo sio milionea, leo tungesema bilionea. Suleiman mfalme alikufa akazikwa yeye, mifugo aliacha, kila kitu aliacha. Lakini Suleiman alikufa kifo cha faida kwa sababu alimjua Mungu. Baadaye alikuja kusema yote haya ni ubatili mtupu na bure, kujilisha upepo. Ni kama kujilisha upepo. Kwa hiyo ukitafakari kiundani shuhuda hii niliyoweza kushuhudia, picha ninayoifahamu mimi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa Kristo, nimepitia katika maisha magumu, hata maisha ya kiroho yalikuwa magumu, lakini Mwenyezi Mungu alifanyika kuwa, Yesu alifanyika kuwa daraja, akanivusha pamoja na mapito magumu hayo. Kuna kipindi mpaka unajiona kabisa hapa sasa nimekengeuka, na kuna nature ya kazi ambazo unapitia katika ajira fulani, alafu unajikuta uko peke yako, lakini ukisimama unampata nduguyo ambaye atakusupport. Mungu lazima hata kuacha. No. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana ni hivi, pamoja na ndugu wengine ambao hawajamcha Bwana, hawajampokea Yesu, ni kwamba amini usiamini, Mungu yupo. Kama wewe unaona Mungu hayupo, basi uwe wa kwanza kusema shetani hayupo. Shetani amejipambanua sasa hivi, anafanya kazi wazi kabisa, wala huhitaji kuuliza. Kuna kitu kinaitwa Freemason, basi fuatilia, utakuta kuna mahusiano na namba ya 666. Sawa? Ulizia watu, watu wamejiunga, watu chungu mzima, utakuta matangazo, watu wanakaribishwa ovyo ovyo. Mjini ukipita Dar es Salaam kuna sehemu unaambiwa karibu jiunge na sisi chama huru. Uhuru wapi? Duniani hakuna uhuru bwana. Duniani hakuna uhuru. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafikiri uhuru wa duniani ni pesa. Uhuru wa duniani sio pesa. Uhuru wa duniani ni utakatifu katika dunia. Ukifanikiwa kuwa mtakatifu duniani, Biblia inasema hivi, Mungu anasema hao watakatifu waliopo duniani ndio ninaopendezwa nao. Tafuta kumpendeza Mungu, usitafute uhuru wa ovyo ovyo wa kuingia eti unaambiwa eti wajenzi huru. Wajenzi huru, wewe unataka ujenge nini? Unataka ujenge kitu gani? Mtu umeokoka kabisa, unashawishiwa na kijana ambaye hamjui Mungu ila ana pesa, ana Prado, anakwambia olewa na mimi, kwanza angalia tuna gari. Unababaika, unatamani dunia. Maisha anayoishi mwanandoa aliye katika Kristo ni maisha matamu kuliko maisha ya bilionea akiwa katika ndoa ya bilionea. Ndoa ya bilionea ni ngumu, chungu sana. Heri ndoa ya mtu aliyeokoka kaupata utakatifu tangu akiwa duniani. Biblia inasema, imeandikwa kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Yaani Mungu amesema anawakubali sana watakatifu walioko duniani. Mimi pale niliona Kama awali nilivyozungumzia katika ule ushuhuda wangu wa mwanzo, nilivyopaishwa nikapelekwa kule juu, Yesu alisema hivi. Niliona kwanza katika ile meza kuna kitabu cheusi kikubwa sana sijawahi kuona duniani, na kitabu chekundu kikubwa sana. Nilijaribu kufuatilia sana na nikaomba sana Mungu anisaidie nijue kile kitabu cheusi kilikuwa cha maana gani na kile kitabu chekundu kina maana gani. Kumbe bwana, kile kitabu cheusi kina majina ya walio ambao hawa, yani kitabu cheusi kina majina ya watu wote duniani. Kitabu chekundu kina majina ya watakatifu waliopo duniani. Ndio maana hakina kurasa nyingi. Na nikauliza kwa nini kitabu hiki chekundu? Lakini nilijibiwa kwa sababu nini? Pale pale alisema kabisa kitabu kile cheusi ni kitabu chenye majina ya watu wote waliopo duniani ambao hawajaandikwa, majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima ambacho ni hiki chekundu ambacho hakina kurasa nyingi, kina kurasa chache tu. Lakini lile kitabu jeusi lenye majina ya watu wa duniani, bonge la kitabu jeusi kweli kweli. Ndipo pale ukatokea muonzi mwale kama wa moto, akasema nasikitishwa. Bwana Yesu akasema nasikitishwa na watu niliowapambania, niliowapigania, leo hii wanaasi, wananiasi. Akaniambia tangu nilivyokuja nimetoka duniani mpaka sasa hivi sijawahi kukunjua shingo yangu ikanyoka namna hii, bali shingo yangu siku zote nimepindisha kwa sababu nahuzunika, naumizwa sana na hawa waliookoka kisha wanaendelea kutenda dhambi. Ndio tukiwa tumeokoka alafu tukawa tunaendelea kutenda dhambi, Yesu tunazidi kumuumiza shingo, kwa sababu hakuna hata siku moja Yesu amewahi kunyosha shingo. Anasema sijawahi kunyoka hivi, kukaa hivi kama wewe. Siku zote shingo yangu mimi nikiwa katika kiti changu cha enzi imepinda, nikiwa nahuzunika na huzuni mkubwa, napata mateso kwa wale niliowapambania, wale niliowakomboa duniani. Alikuwa akipiga kile kitabu cheusi, hawa niliokomboa duniani, kisha wanatenda dhambi. Kwa hiyo nilijua kile kitabu cheusi ni wale watenda dhambi, ndio majina yao yapo mle. Alafu wengine, mtu mwingine anatenda dhambi mara 15, mwingine anatenda dhambi mara milioni 10 kwa mwaka. Dhambi ina mavuno ujue. Kuna mtu anatenda dhambi mara 40 kwa siku. Kuna mtu anatenda dhambi mara 900 kwa wiki. Dhambi zinaandikwa mle. Ndio maana lile kitabu ni likubwa sana, sijawahi kuliona. Alafu I say inaniuma sana, yani naumia sana. Naumia sana. Kuna watu wanadharau watumishi wa Mungu, wanadharaulika tu. Kwa mfano leo nimepita sokoni pale, nimekuta mtu anahubiri, wanamwangalia tu. Wanamuona kama amechanganyikiwa. Ndivyo alivyokuwa Yohana Mbatizaji. Walisema huyu ni sokwe mtu. Huyu ni sokwe mtu huyu. Kama ni mtu, kwa nini anakaa nyikani? Kwa nini ale nzige na asali? Tusimsikie. Huyu ni sokwe mtu. Kumbe alikuwa mjumbe wa Mungu. Kumbe alikuwa mjumbe wa Mungu, alitumwa na Mungu andae mapito. Yesu apite, watu waache dhambi, watu watubu. Yesu apite. Alikuwa anaandaa mapito ya Yesu, njia ya Yesu. Watu wamche Mungu, watu waamini, wabatizwe. Yesu pia alivyokuja, alivyokuwepo duniani, walisema nini? Huyu si tunamjua kabisa, tena mtoto wa fundi seremala yule pale Yusufu. Huyu ana Beelzebuli, mkuu wa mapepo, tusimsikie, tuondoke zetu, tuondoke zetu, tusimsikie huyu. Ndivyo iliyopo Injili sasa hivi. Ukihubiri nchi nyingine kama kule nilikokwenda kipindi fulani, ukihubiri Injili, ukimshuhudia mtu neno la Mungu, anakuona mshamba, wewe bonge la mshamba, afu anakwambia, anakutukana kabisa. Watu wanachoka, eti wanaokoka kwa muda wa miaka fulani, afu anachoka, anasema I'm tired now. I'm tired. Salvation life is very difficult.
Maisha ya wokovu eti ni magumu, amechoka, anaamua kuacha. Sasa niwaambie kitu, ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ni wakati umefika sasa hivi kumuinua Kristo kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba kule jangwani. Watu waliomtazama yule nyoka wa shaba walipona. Unajua maana yake ninavyosema hivi? Na wale ambao hawakumtazama yule nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Musa walikufa. Sasa hivi Yesu ameinuliwa, tumtazame. Watumishi wa Mungu, hata hivi mnavyofanya, mnamuinua Yesu ili watu wamtazame Yesu, watu wamtazame Yesu yukoje, watu wamjue Yesu kupitia shuhuda mbalimbali, kupitia neno la Mungu. Ni miongoni mwa njia kubwa sana katika kumtangaza Kristo. Kutoa shuhuda ni miongoni mwa njia kuu mno katika kumtangaza Kristo. Kwanza ni ya kwanza naweza nikasema, kwa sababu hata Musa alisikia neno, alafu akaona. Kwanza alionyeshwa, sawa. Kwa hiyo sijui nisemeje, lakini nasema hivi tumtazame zaidi nani? Bwana Yesu kuliko kitu chochote kile. Maisha yamekuwa mafupi sana, kwa sababu tayari kuna yani huyu mpinga Kristo na genge lake wanatamani kupunguza idadi ya watu duniani. Sasa kama utakuwa na unaregarega katika Kristo, utakuwa na nafasi gani? Maisha yamekuwa mafupi kwa sababu vyakula tunavyokula vingi vina sumu, na wazungu wana plani zaidi kuweka sumu kwenye vyakula, kwenye mimea nini, ili ikue na ile sumu, sumu ilete kansa yako, sumu ilete kuua seli za damu, sumu ilete vitu mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Na bado kuna corona pia imekuja. Bado tu mtu anang'ang'ania eti anakunywa cha buku, anakunywa cha jero, hataki hata kusikia habari za Yesu. Hataki kuheshimu hata mara moja, basi amheshimu Mungu. Yeye anasema maisha ni kukimbizana, yani anakimbizana na maisha. Wewe utakimbizana na maisha, utaweza wapi maisha? Utakimbizana na maisha? Maisha ni ya kwako. Na wakati maisha umeazimwa tu umtukuze Bwana. Ukiwa duniani ungali hayo, utafute utakatifu, uhubiri, ufanye kazi ya Mungu. Sawa, tumeambiwa fanyeni kazi, asifanya kazi na asile. Ni kweli Mungu ametuambia tufanye kazi, lakini tumkumbuke yeye amesema pia yeye kwanza. Kwa sababu gani? Imeandikwa, mpende katika zile amri za Mungu, pende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Umpende Mungu kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Na Mungu anasema yeye ni mwenye wivu. Sasa wewe unampenda yule bwana shetani kwa sababu usipompenda Mungu ina maana unampenda yule, kwa sababu utaipenda dunia. Unataka maisha ya dunia wewe. Maisha ya dunia wangapi wameacha bwana? Maisha gani duniani hapa? Unafanya kazi, yani dunia haina hata shukrani. Kwa mfano niwaambie. Sasa maisha duniani yanachekesha kweli kweli. Wengine huwa wanasema bora wangekuwa wamezaliwa paka Ulaya. Sio sababu, wala sio kweli. Maisha ni kuzaliwa upya katika Kristo, sio kuzaliwa paka Ulaya. Eti mtu anasema kabisa eti angezaliwa dogi kule Ulaya au paka ingekuwa bora zaidi kuliko kuzaliwa hapa Afrika. Kwanza hapo ina maana haelewi kwanza maisha ni nini. Maisha halisi ni usafi wa roho na mwili. Maisha Ni kuzaliwa katika Kristo. Ukiona maisha duniani kumeleta mushkeli, unakimbilia kwa Yesu, unazaliwa upya bwana. Unakuwa mtu mpya kabisa. Chabuku hakuna tena, chajero hakuna tena, ugoro hakuna tena, bangi utavuta wewe. Wewe utakuwa utavaa nguo nzuri, utaenda kumwabudu Mungu na utamtafuta Mungu, na Mungu atakupigania katika hali yako ya kimaskini. Utakuwa na maisha bora, utakuwa na hali nzuri kimaisha. Ha? Eti mtu aliyeokoka hana akili we. Ana zaidi ya PhD, kwa sababu mtu aliyeokoka amezaliwa mara ya pili, wala usijilinganishe naye. Hakuna mtu mwenye akili kama mtu anayemcha Mungu, kwa sababu Bible inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema hivi, watu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa. Maarifa gani hayo ambayo watu wanaangamia kwa kuyakosa hayo maarifa? Si kwa kukosa neno la Mungu, kwa kukosa maisha ya kimungu. Ukikosa maisha ya kimungu utaangamia, kwa sababu utavuta bangi. Ndio maana lile kitabu kule ni likubwa sana, kwa sababu lina madhambi mengi, watu wameandikwa madhambi yao, na kila goti litapigwa na kila mtu atapata hukumu ya haki kulingana na nini? Na matendo yake. Si kwamba eti dunia ni tambara bovu kama wanavyosema. Wanasema dunia tambara bovu, wengine wanasema dunia simama tushuke. Dunia simama tushuke. Mambo ya ajabu yapo mengi sana duniani. Alright. Dunia simama tushuke. Wewe hujasikia neno dunia simama nishuke? He? Dunia isimame ushuke. Dunia ipo katika mikono ya shetani. Sawa? Unatakiwa utoke kwenye mikono ya shetani uje kwenye mikono ya Yesu. Yesu anakuita njoo, njoo. Njooni kwangu enyi mlioelemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa mtu ameelemewa na mambo mengi tu, lazima aseme dunia isimame ashuke. Sasa akishuka duniani ataenda wapi kama sio ushamba huo? Yaani mtu asiyemjua Mungu kwanza ni mshamba. Yaani nasikitika sana kwa kusema hivi, washamba ni wengi sana. Yaani hawana maarifa hata kidogo. Eti dunia isimame ashuke. Ashuke, kwani dunia ni basi? Hiyo yote ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Na mimi nasema hivi kutokana na shuhuda kama hizi nilizoshuhudia ni za kweli, na pia nimeona na ninaishauri jamii ya kimataifa na sisi wa Tanzania kwa ujumla. Nashauri vijana, nashauri wa kina mabinti, nashauri kwa mfano nilivyokuwa kule nilionyeshwa mabinti wasichana wanachezewa na majini. Kumbe kuna watu wanaenda kule wazima wazima bwana. Huku tunaambiwa kafa, tunazika sisi, kumbe tunazika kitu kingine, na kule anaenda moja kwa moja kuzimu. Lakini ile sehemu ambayo sisi tulionyeshwa kitu kimoja kule. Ile sehemu ambayo ni ziwa liwakalo moto. Pale kwenye ziwa liwakalo moto pale kuna mtu, kuna jini moja ameshika kitu, ameshika fuvu la kichwa, yaani ameshika mfupa. Ule mfupa ukaingia kwenye fuvu lile la kichwa. Alafu lile fuvu la kichwa linawaka moto. Moto mkali kabisa. Sasa pale watu hawaruhusiwi kwenda eneo hilo. Hilo eneo ndipo kuna ziwa liwakalo moto. Alafu kuna mji unaoelea. Kuna sehemu ya pili, kuna sehemu ina hang hivi juu. Kule ndio walikuwepo, ndio palikuwa peponi. Walikuwa wametenganishwa. Ina sehemu mbili kule. Kuna sehemu ambapo walikuwa wametenganishwa watu, ndio Yesu alifika pale akawatoa wale watu, akahamisha ile pepo akapeleka wapi? Mbinguni. Kuna sehemu kuna watu wengi mno, huwa yanasikika makelele kule, lakini ukiuliza kwa nia mbaya Unaweza ukapata adhabu kwa sababu wale watu wanaishi pale sehemu inaitwa sehemu ya mangojeo, na wanasikika wanasali, wengine wanasikika wanapiga mayowe. Ile sehemu inaitwa sehemu ya mangojeo. Kuna watu zaidi ya walioko hapa duniani. Unaona bana, sehemu ya mangojeo. Kuna watu wanasubiri adhabu ya Kristo, wanasubiri adhabu, yaani wanasubiri ufufuo. Wanasubiri nini? Ufufuo. Wote watafufuka. Alafu pale mimi jaribu kufuatilia pale katika kundi la wale watu ambao wako katika mangojeo, ujue kule wanaishi maisha magumu sana. Kule wanaishi maisha magumu sana. Ile Mungu alihamisha tu pale paradiso ile ya zamani, pale ile sehemu niliyokuambia imetenganishwa, ndio pale ambapo yule tajiri yule, nikajifunza kitu, yule tajiri pale ambapo pale paradiso, unasikia? Paradiso ni ipo, ile sehemu ipo mpaka leo ipo, lakini haina mtu hata huyu. Umenielewa? Haina mtu hata moja. Kwa sababu pale Yesu alihamisha wale wote, alivunja ile akahamisha wote. Kwa sasa hivi imebakiwa kuzimu na sehemu ambayo sasa yule mzee wanamuita kule mzee wa wazee, ambaye ndio Mungu kule. Hutakiwi kusema shetani au hutakiwi kusema Lucifer, hutakiwi kumtaja jina, we utapata adhabu ya ajabu. Hutakiwi kusema Mungu, na ukikosea ukasema Yesu, watu wote huwa wanaanguka. Sasa fikiria likianguka jini kama lile refu namna ile, ni sawa na kuanguka mnara wa Vodacom, alafu itakuwaje? Kuna watu wanatumikia vifungo mbalimbali kule, kuna watu wanaenda kule kwa ajili ya kutafuta baraka, wawe matajiri duniani. Kuna watu kule, alafu kule kuna kila kitu, kule kuna kila kitu. Asikudanganye mtu, mtu wa Mungu. Shetani yupo, kuzimu ipo na mbingu ipo, bali tofauti ni kitu kimoja. Kuzimu iko chini, mbingu iko juu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi inanisikitisha sana watu kuto kuelewa makusudi ya wokovu ni nini. Watu wameng'ang'ania dini. Dini ya dhehebu hili ni dhehebu la babangu na mamangu walikuwa nani. Mimi nilipelekwa kanisani na mtu anaitwa Mikaeli, alafu mimi nikajua ni binadamu. Lakini watumishi wa Mungu walifuata akasema, wewe yule mtu uliyekuja naye mbona amepotea? Ni nani yule? Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa mimi niokoke. Mimi hapa Kahama nawashukuru watumishi wa Mungu walionipokea mimi. Kwa mfano kuna mtumishi wa Mungu, kuna huyu nani, nilianza kwanza kwa Felix Gwamie, baadaye nikahama nikaenda Nazareti kwa Pastor Busungu. Baadaye nilihamia sehemu fulani nikawa na pastor mmoja anaitwa Pastor Isaya Kulwa katika kanisa la Free Pentecost. Nikaja hapa nikaendelea kusali kanisa la mtumishi wa Mungu anaitwa Kagoma John. Huyo ndio alinilea kwa muda mrefu, nikafikia ngazi ya ushemasi, nikawa mtumishi wa Mungu mzuri. Ila katika utumishi, yani ukijiona umeokoka, ujue wewe ni mwanajeshi, wewe ni mkulima, unatakiwa ufanye kazi ya kulima shamba na kupanda mbegu watu waweze kuokolewa. Kulima shamba ni kama vile mimi nilivyokuwa naonyeshwa kulima shamba pale, nilionyeshwa niko mimi natakiwa nilime, niko peke yangu. Sasa yule mtu wa pili anayeniambia natakiwa nilime, ameniambia unatakiwa ulime shamba hili, shamba kubwa, sielewi hata linaishia wapi, linaanzia wapi. Katikati ndio kuna mti huu, alafu pale ndio kuna majembe haya mawili. Sasa mimi nikachukua jembe langu nikaanza kulima. Wakati nalima aliniambia hivi, na mimi nalima, nashika jembe langu nalima, tulime pamoja, na mimi nalima pamoja na wewe. Lakini mwenzangu nikawa simuoni.
Nikajipa imani, lakini nilivyoshika tu jembe kuanza kulima, nijikuta shamba limeisha lote. Akaniambia geuka, tazama nyuma. Kugeuka kutazama nyuma, shamba mti uko kule, shamba tumelima sehemu kubwa, yani karibia lote. Maana yake nini? Maana yake unapaswa kufanya kazi ya Bwana bila kukata tamaa. Kisha utakapolima, yani kufanya kazi ya Mungu ni kutengeneza mazingira ya kazi yenyewe. Kama hivi kwa mfano, watumishi wa Mungu wanaotafiti matukio ya kimungu, wanatafiti matukio ya kimungu kama nyie hivi mnatafiti matukio ya kimungu. Watu wanaotafiti matukio ya kimungu ni kama vile wanalima, kupanda mbegu. Sasa ni matunda ya yale matukio walioyapata, matunda yake kwa walengwa ni kumcha Mungu, kumwamini Kristo. Pale utakuwa umepanda. Sasa hapa unalima. Unapofanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu sio tu kuhubiri moja kwa moja, uwe mchungaji, uwe sijui shemasi, uwe mshika kikapu cha sadaka. Yaani iko hivi, kazi ya Mungu ni kazi yeyote ile kulingana na Mungu mwenyewe alivyopenda. Ni sehemu gani ya utumishi anayokupa yeye. Kuna waandishi wa habari wa kimungu, kuna waandishi wa habari wa Mungu wanatembea kutafiti matukio ya kimungu na taarifa za kimungu kwa undani zaidi. Kuna watu wanaohubiri masokoni, magengeni, watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu. Sasa kule ndio ni sawa na kulima, kupanda mbegu ni kuingiza matunda ya ile kazi katika jamii inayosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu atatupigania na Mwenyezi Mungu atalinusuru taifa, na Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wote wanaomtegemea na kumcha yeye. Bwana Yesu, kumbuka ninachozungumza. Bwana Yesu, ndugu watazamaji na wasikilizaji, tokea amepaa kutoka duniani hapa, amefufuka kutoka wafu mpaka kwenda kwenye kiti chake cha enzi, hajawahi kukaa yani straight hivi, kunyooka hivi shingo yake. Yeye ni mtu shingo yake amepindisha tu, mpaka leo shingo yake haijanyooka. Ana uchungu kwa sababu ya wale aliowakomboa wanarudi tena dhambini. Ndivyo nilivyoonyeshwa, inaniuma sana. Sijui lini Yesu atainuka shingo yake ainyooshe hivi. Ni hatari sana. Eti sisi tuna starehe, tunapenda maisha ya dunia. Kuna maisha duniani? Maisha gani duniani? Kama maisha mazuri duniani, mbona watu wanakufa wanaacha pesa? Kwa nini wasizikwe na fedha? Wanakufa wanaacha vyakula vizuri. Kama maisha ni vizuri duniani, kwa nini usizikwe katikati ya pilau basi? Wewe unaishi maisha, unasema maisha duniani mazuri. Maisha duniani mazuri wapi? Maisha duniani ni vita. Maisha ni vita. Hata wahenga walisema maisha ni vita na unatakiwa vita uvishinde. Lakini vita vyetu Bible inasema si vya damu na nyama, ni vita vya kiroho. Kuna mtu mmoja aliangalia Biblia akaambiwa vaeni silaha zote za mwili. Hasa yeye alitengeneza manati, akawa na upinde, akawa na mkuki, kwa maana ameambiwa avae silaha zote za mwili. Mungu anasema tuishinde, tuzishinde nguvu za Ibilisi. Silaha ni nini? Silaha ni neno la Mungu, silaha ni Roho Mtakatifu, pia ni silaha. Tena silaha kubwa kuliko bomu la nyuklia. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu una silaha kubwa, silaha kubwa zaidi ambayo sasa ndio ya mwisho hiyo, ndio ukiwa nayo hiyo hujeruhiki wala hata vumbi la bomu halitakupata ukiwa na Yesu Kristo ndani yako.
Na kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa kweli naishia hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka sasa hivi mimi nimekuwa nikimtumikia Mungu katika hali tu ya kawaida. Cha msingi ninachoshukuru, sijamwacha Mungu. Nimekuwa nikimtumikia Mungu katika hali tu ya kawaida. Kwa sasa hivi mimi nimehama na familia yangu kahama, naishi Dar es Salaam. Nimeamua kurudi nyumbani mara moja. Familia yangu ipo kule. Kwa hiyo hapa nimekuja, nina muda mrefu nimeishi hapa toka mwaka 99 mpaka 2009 niliweza kuondoka tena nikaenda Tanga, karudi Dar es Salaam, nikarudi tena Kahama. Sasa mpaka sasa hivi hali ya huduma binafsi kwa mimi ninavyoweza kusema, naendelea kumtumikia Mungu katika hali tu ya kawaida. Cha msingi sana kwa watu ambao wanahisi kwamba hawana, yani wanajitahidi kutaka kuchomoka kule kwa shetani, waje wamtafute Mungu, wampate Mungu, lakini wanakuwa hawawezi. Mimi nawatia moyo kwamba amua mara moja. Saa ya wokovu ni moja, saa ya wokovu ni sasa. Unapaswa kuamua mara moja. Ile hali ya kusita ni mkono mmoja shetani anakuvuta, anakurudisha nyuma. Maadamu tu wewe ukitambua tu kwamba hapa sasa natakiwa nichukue hatua, basi anza moja kwa moja, nenda kwa mtumishi wa Mungu. Hakuna maamuzi ambayo yanaweza yakadumu ukiwa huwezi kukutana na watu wa Mungu. Maamuzi ni kwenda kwa watu wa Mungu wapate kukufundisha neno la Mungu zaidi vizuri, na ndipo utaweza kuwa na moyo na utapata imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja katika neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta imani, cha kwanza kabisa hakikisha umekutana na watu watumishi wa Mungu wanaomjua Mungu vizuri, hususan makanisa ya kiroho. Katika makanisa ya kiroho wokovu ni mmoja tu. Naona wokovu ni mmoja tu. Hakuna wokovu kwamba eti sijui utaokoka afu uende ubaki kwenye dini yako. Watu wanadanganyika. Ni sawa na kuoga na kuvaa nguo chafu. Wewe unaokoka, unazaliwa mara ya pili afu unakuwa mtu mpya, afu unaamua kuvaa nguo zile zile za zamani chafu. Unapaswa kushtuka mapema. Mimi naitwa Kennedy Mwapa. Ninaishi kwa sasa hivi nipo Kibaha kwa Matiasi, mkoa wa Pwani. Naishi na familia yangu. Naendelea na wokovu vizuri. Japo namuomba Mungu sana aniinue niwe mtumishi mkubwa ili nitimize ndoto yangu, lakini kutokana na changamoto za maisha hapa na pale na kazi na nini, nimejikuta mara nyingi na ile ndoto inarudi nyuma. Lakini kwa kuwa bado ni kijana, mimi sijazeeka, bado ni kijana, nitahakikisha namtumikia Mungu na kuwa mtumishi mwenye maono na mtazamo mkubwa. Nitahakikisha ndoto yangu inatimia, nitamtumikia Bwana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kwamba labda ushauri zaidi, nitaje namba ya simu labda ili kuweza mtu huyo aweze kuweza kunipigia muda wowote, naweza nikamshauri afanyeje ili ampate Yesu. Namba yangu ni 0748 48 tena 45 52. 0748 48 tena 45 52. Hiyo ndio namba yangu ya simu. 0748 48 tena 45 52. Kennedy Mhapa. Nitampa Nitakuelimisha vizuri zaidi, kwa maana namjua Yesu na ujua wokovu wa Bwana na namna ya kuutunza wokovu. Cha msingi, hupaswi kukata tamaa. Biblia inasema hivi, Mungu anasema katika Ibrania 3 pale, Mungu anasema tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe, kisha ukadhihirika kwa wale walioamini, na Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa njia za ajabu na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Amina. Kwa hiyo tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao mwanzo kwanza ulinenwa na malaika, lile neno linenwa na malaika. I say, mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kueleza na niko tayari kupata kumpa mtu yoyote msaada atakayesikia ushuhuda huu kupitia namba zangu za simu hizo, na kumjenga zaidi na kumshauri zaidi afanyeje. Cha msingi, atakayevumilia mpaka mwisho katika wokovu ataokolewa. Kamwe usije ukagusa kitu kilicho kichafu. Kamwe usirudie nyuma. Huwezi ukasema nimeokoka huku huku niliko. Umeokoka uliko wapi? Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Je, unaweza ukaoga, Ukaoga alafu ukarudia tena kuvaa nguo chafu? Ulikuwa unakata mkaa kule, ulikuwa unapika mapombe, ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa na mambo ya ajabu, nguo zilichafuka nini, nguo zina viraka. Sasa leo umepata nguo, umeoga, umekuwa msafi, unataka kuzirudia zile, na wakati kuna nguo nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina maana kubwa hii moja kwamba wokovu unatakiwa utoke kule uliko, ukatengwe na watu ambao hawana imani kama wewe, ukakutane na watu, ujiunge na watu, ungane na watu ambao wana imani inayoendana na yako, ndipo utaweza kuutunza wokovu wako. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Wokovu hautolewi kwa namna nyingine tena isipokuwa ni unatolewa kwa mara moja. Yaani wokovu ni moja tu. Kuzaliwa upya katika Kristo, kuzaliwa upya kiroho. Mwenyezi Mungu atashughulika na maisha yako, atakukinga na zahama za dunia, atakukinga na majaribu, atakulinda, atakuweka mikononi mwako, utaishi mikononi mwa Mungu. Huo ndio wokovu.